Wapendeza, kina baba wafurahi, huduma kupewa bure. Madiko diko na uji tunapata, madiko diko na uji tunapata. Wazee wetu wanatibiwa bure. Madiko diko na uji tunapata, madiko diko na uji tunapata.
Kwa jiwe la msingi la kliniki hii ya Ipalamwa kwa ajili ya shughuli muhimu na maalumu ambayo imekusudiwa. Tunakata utepe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
The most important theater is that the medical staff here will now be able to conduct cesarean sections, both in an emergency situation, but also planned cesarean sections. Not every woman can deliver normally, and so when that occurs, they need this kind of facility. Now, the problem is before that if there was an emergency, woman goes into labor, and they didn't know that she needed to have a cesarean section. They discovered that they had to refer her to Ilula or to Kilolo or to Iringa, long drives away, as everyone knows. Now, this operating theater is close by, and they'll be able to perform that surgery here.
Zamani tulikuwa hatuna huduma kama hii. Tulikuwa tunasafiri tunaenda mbali, tunatafuta huduma kama hii. Tunamshukuru Mungu kwa sasa tumepata huduma nzuri. Watoto wanapimwa, akina mama wajawazito wanapimwa, wazee wanatibiwa bure. Na ukifika hapo unapata vitu vizuri. Tunapata madikodiko, tunapata uji, tunapata kitu chochote ambacho kinaweza kikamsaidia mwananchi kuishi vizuri.
Tunashukuru sana kituo cha Global Volunteer kuingia hapa kijijini kwetu, kwa sababu kabla ya kituo hiki kufunguliwa, wananchi tulikuwa tukipata tabu kubwa mno, hususani ya kiafya. Kipindi ambapo bado kituo hakijafunguliwa, nakumbuka tulikuwa wamama wajawazito, watoto, tulikuwa na lishe dumavu sana. Lakini baada ya kituo hiki kufunguliwa, kwa kweli tunamshukuru Mungu, afya za wamama, watoto, pia na vijana, wazee zimeimarika.
Yetu ya Halmashauri ya Wilaya ya Kilolo pamoja na Global Volunteers yanatokana na uongozi mzuri wa serikali ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuruhusu wadau mbalimbali kuja kuwekeza na kuja kufanya kazi katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii imetokana na uongozi mzuri ambao nchi yetu tumeshuhudia ina amani na utulivu, na hivyo imekuwa na mazingira wezeshi kwa wageni kuweza kuja na kuwekeza mahali hapa. Na nimalize kwa kuwashukuru sana wafadhili, lakini Rais wa Global Volunteers Bwana Badi pamoja na wadau wengine wote ambao wanashirikiana nao, ambao wamewezesha kubadilisha kabisa mandhari hii ambayo wananchi wa Ipalamwa walitoa ardhi hii, na sasa kumekuwa na majengo, lakini kumekuwa na vifaa mbalimbali, vifaa tiba ambavyo wananchi wa eneo hili wanahudumiwa, afya zao zimeimarika. Lakini Global Volunteers wanapokuja hapa wameendelea pia kuhamasisha watoto wale ambao wanapata huduma hapa na waliokuwa wamekuzwa kwa sasa wana miaka 8 kuona namna gani wanaendelea kupata elimu katika shule zetu za msingi.
We started with 50 families enrolled in the RCP program, and now there's almost 1,000. So we're always interested in expanding the program in this geographical area, but our long-term hope is to expand the program throughout the Iringa region and across Tanzania, because children shouldn't be stunted anywhere. No child should be stunted.